Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi fi samai arshuhu wa fil ardi sultanuhu wa fil bahri sabiluhu wa fil jannati na'imatuhu. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamukumullah. Leo tena kwa mara nyingine na kuleteeni kitu kikubwa kabisa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kakieleza katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Tatizo hili ninalokuja kuambia leo hii, al-ainu, kijicho. Kijicho ni jambo baya sana sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Kijicho ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelielezea kwa mapana yake ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Lakini pia kijicho ni kitu ambacho Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kakieleza katika sunna. Ama leo hii tutaanza kuelezea kijicho, na kwa mada yangu leo hii nianze na mwanachuoni Ibn Uthaymin. Sema qala Ibn Uthaymin rahimahullah, anasema Uthaymin, hiya man yusamiha al-ammat al-ana nahata, kwamba kijicho ndicho kile ambacho wanakiita watu wengi, yani watu wengi wamezoea kukiita kwa jina la kijicho. Watu wengi wanafahamu kijicho, au kwa mtu ambaye asiyefahamu kijicho ni nini, basi wengine wakasema badala ya kusema kijicho inaitwa annahata, annahata ndio inaitwa. Wa ba'dhum yusammiha an-nafsu, ama kijicho wengine wanakiita kwa jina lingine wanasema an-nafsu, kinaitwa an-nafsi. Lakin wa ba'dhum yusammiha al-hasad, na wengine kijicho hiki wengine wanakiita kwa jina la kusema ni hasadi au al-hasad. Wa aidha yutlaqu alaiha ism an-nadhr, lakini pia kitu kingine jina lingine wanaita an-nadhr. Tumeanza kwa kuchambua. Wa aidha, na watu wengine wanasema ainul hasuda, ni jicho la mwenye kuhasidi. Ndugu yangu, kumbuka kichwa cha habari au mada yangu inaitwa al-ainu, kijicho. Na hapa nimeanza kwa kupitia mwanachuoni Ibn Uthaymin akieleza na kudadavua asmauha, majina ya hicho kijicho. Wengine wanaita kijicho, wengine wanaita nahata, wengine wanaita nafsu, wengine wanaita hasadun, wengine wanaita nadhrun, na wengine wanaita ainul hasuda. Kwa hiyo kijicho haraka haraka tumepata ili kukinyambulisha mbele za watu kina majina sita. Hii ni taarifu kutoka kwa mwanachuoni Ibn Uthaymin rahimahullah. Lakini sasa taarifiha, namna gani tunaweza tukatambua tukinyambulisha sasa hicho kijicho na kwa majina yote hayo, ili na watu wengine waweze kujua kijicho ni nini. Qala al-Allama Ibn Qayyim rahimahullah, ameeleza mwanachuoni Ibn Qayyim, rehma za Allah zimfikie, anasema hiya sihamu, kwamba kijicho ni mshale. Anasema hiya sihamu takhruju min nafsi hasidu wal ainu, ni kijicho ni mshale, ni upinde ambao umeshikilia vizuri mshale, ambao ule mshale unatoka katika kijicho, unatoka katika nafsi.
Ni mshale unaotoka katika nafsi ya mwenye kuwa na hasadi na mwenye kuwa na kijicho. Kijicho ni mshale unaotoka katika nafsi ya mtu mwenye kuwa na kijicho na mtu mwenye kuwa na hasadi. Ndiyo maana ya kijicho kwa maelezo ya Ibn Qayyim rahimahullah. Kwa mshale huu nahwi almahsudu walmayuni, na mshale ule unavyotoka katika ile nafsi ya mwenye kijicho, mshale ule unapotoka katika nafsi ya mwenye hasadi, unaenda moja kwa moja ila mahsudu, unaenda moja kwa moja kwa mwenye kuhasidiwa, na unaenda moja kwa moja kwa mtu mwenye kufanyiwa kijicho. Tusibuhu taratan wa tukhtiuhu taratan, mara nyingine mshale ule wa kijicho unaweza ukampata yule unamfuata, lakini mara nyingine unaweza ukamkosa vile vile huyo mtu ambaye mshale huo katupiwa wa kijicho. Itategemeana tu na yule ambaye anatupiwa hicho kijicho, yupo amejiweka katika misingi ya namna gani katika ardhi hii na maisha yake mazima. Ibn Qayyim rahimahullah anaendelea kuelezea kijicho, anasema fa in sadafatihu makshufan la wiqayatan alayhi athratan fihi wala budda, kwamba ule mshale wa kijicho, ule mshale unaotoka katika nafsi ya mwenye kijicho, ule mshale unaotoka katika nafsi yenye hasadi ukaenda kwa mwenye kufanyiwa hasadi, ukaenda kwa mwenye kufanyiwa kijicho, kama yule mwenye kufanyiwa kijicho na hiyo hasadi akakutwa nafsi yake ni makshufa, ikiwa iko wazi kabisa, wala la wiqayatan la, hakuna kizuizi chochote kilichopo katika mwili wake, yani hakuna kinga, yani mtu ameishi duniani hana kinga yoyote ile, mwili ni mweupe, chochote atakachofanyiwa kinaingia ndani mwake. Basi Ibn Qayyim rahimahullah anasema atharatin fihi wala budda, lazima mshale huo wa kijicho utaenda kumwathiri tu yule mtu, na wala hakuna budi yoyote, lazima tu utapatwa. Na kwa maneno haya anatuonyesha Ibn Qayyim kwamba inatakiwa tuishi katika misingi ya kujihifadhisha mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Usiuache mwili wako ukawa wazi, unachezewa na wachawi, unachezewa na wenye vijicho, unachezewa na wenye hasadi, unachezewa na mashaitani. Usiishi katika misingi ya namna hiyo. Lakini pia Ibn Qayyim rahimahullah akaendelea kusema wa in sadafatihu hadharan shaki silahun la munfadhu fihi lisihami, anasema na kama ule mshale unaotoka katika nafsi ya mwenye hasadi, ule mshale unaotoka katika nafsi ya mwenye kijicho, ukitoka moja kwa moja kwenda kumfata yule anayefanyiwa kijicho au yule anaenda kufanyiwa hasadi, kama yule anayefanyiwa hasadi na kijicho mwili wake uko vizuri, una kinga ya Allah tabaraka wa taala, basi tunasema lam tu'thiru fihi wa rubbama ruddat as-sihamu ala sahibihi, kwamba matatizo hayo ya kijicho hayatompata yule mtu anayefanyiwa kijicho, isipokuwa kile kijicho kitakwenda na kitakosa wapi pa kwenda kutua, na kijicho kile kitamrejea yule mwenyewe anayefanya hasadi, na huyo mwenye hasadi ndio ataendelea kuteketea. Subhanallah. Inaitwa ni raddul adawa. Na zipo dua nyingi sana za hali kama hizo. Mchawi anakuroga, uchawi unamrejea mwenyewe. Mchawi anakutupia mashetani, mashetani yanamrudia yeye mwenyewe na anaendelea kumuathiri katika maisha yake. Haya ni maelezo ya mwanachuoni Ibn Qayyim rahimahullah akieleza taarifu ya kijicho. Lakini pia qala al-Allama Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, anasema al-Allama al-Asqalani, Mwenyezi Mungu amrahim, anasema kwamba anakielezea kijicho, kukinyambulisha na kukijulisha mbele za watu kwamba kijicho ni nini. Anasema an-nadharu biistihsani mashubu bihasadi min khabithi tabi'i tahsulu lilmanzur fihi ad-darari, kwamba kijicho ni kitu ambacho kinachoenda kuleta shida, kinachoenda kuleta matatizo, bihasadi, kuleta hasadi ya matatizo katika mwili wa mwanadamu kutokana na khubuthi ya tabia ambayo alionayo huyo mtu mwenye kutengeneza kijicho chake. Kwa hiyo inapokuwa katika hali za namna hiyo, tahsuru lilmandhuri fihi ad-darari, tendo hilo litaenda kumfikia mtu mwenye kukusudiwa na akaweza kupata madhara. Huyo ni mwanachuoni Ibn Hajar al-Asqalani. Lakini pia tunaenda sehemu ya pili, tunasema adillatu min al-Qur'ani ala ithibati al-aini. Hebu tuangalie sasa dalili katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Zipi dalili zinazothibitisha haya?
Ibn Qayyim anaongea tu kwa maneno yake, au Al-Asqalani anaongea tu kwa maneno yake, bali adillatu min al-Qur'ani, zipo dalili tosha katika kitabu kitukufu cha Qur'ani zinazoelezea kijicho. Ama qala Allahu ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala katika suratul Al-Qalami aya ya 15 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa in yakadu alladhina kafaru layuzilqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yanathibitisha kijicho katika Qur'ani. Anasema wa inyakadu alladhina kafaru, wanakaribia yani wale makafiri wale, la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra, ili wakufunge funge kwa macho yao wakati wanaposikia maneno matukufu yanapoendelea kuwa nashuka kwako, kwa hasadi tu zao na vijicho vyao. Wayakuluna innahu la majnun, na wanasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenda wazimu. Qala al-Imam al-Baghawi rahimahullah, anasema Imamu al-Baghawi anasema innal kuffara aradu an yusibu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bil aini. Imamu al-Baghawi anasema kwa maneno hayo ya Mwenyezi Mungu, yeye Imam al-Baghawi rahimahullah anasema innal kuffara, kwamba hakika makafiri, aradu an yusibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil aini, walitaka wamfikishie kijicho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Abbas wa Majahid wa ghairihima, lakini pia Ibn Abbas na Majahid na wengineo wanasema katika neno Mwenyezi Mungu alivyosema la yuzilqunaka, maana yake liyanfidhunaka biabsarihim, ili wakufikishie kijicho chao, ai yainuka biabsarihim, yani wakufanyie kijicho kwa macho yao, bimaana yahsudunaka libaghdihim iyaka, wakufanyie hasadi kwa bughdha zao kwako wewe Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia qala Ibn Kathiri rahimahullah, Ibn Kathiri naye anasema kuhusiana na kijicho, anasema wa fi hadhihi alaya dalilun ala anna alainu isabatiha wa ta'thiriha haqqu bi amri llahi azza wa jalla. Ibn Kathiri anasema kwamba hakika katika aya hiyo ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kuna dalili tosha ya kwamba kijicho ana laini isabati, ya kwamba kijicho kumpata mtu na kumwathiri mtu ni haki kabisa na kweli kinaweza kufanya hivyo kwa amri yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ama dalili nyingine katika kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala iliyothibitisha kijicho kwamba kipo na kina athiri, angalia maneno yake Mwenyezi Mungu anayosema katika Suratu Yusuf aya ya 67 hadi 68. Allah Tabaraka wa Taala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب مفرقة متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. Maneno haya anasema mzee Yaqubu, anasema qala ya bani, anasema enyi vijana wangu, la tadkhulu min babin wahidi, msije mkaingia katika mlango mmoja, wadkhulu min abwabi mutafarriqati, ingieni katika milango tofauti tofauti. Wama ughni ankum min Allahi min shay'in, mimi sina cha kuwasaidieni huko yatakokuja kuwapateni zaidi yake Allah tabaraka wa taala. Inil hukmu illa lillah, hukumu zote zinapatikana kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Alayhi tawakkaltu, kwake yeye Mwenyezi Mungu ndiko ninakotegemea. Wa alayhi falyatawakkalul mutawakkiluna, na kwake yeye Allah ndio wategemee wenye kutegemea.
Qala Ibn Abbas wa Majahid wa Ibn Ka'bi wa Muhammad ibn Ka'bi wa Majahid wa Dhahaki wa Qatada wa Sadi wa ghairi wahida. Anasema Ibn Abbas na Muhammad ibn Ka'bi na Majahid na Dhahaki na Qatada na Sadi na wengine wanasema kuhusiana na aya hii, anasema innahu khashiya alaihimul aina, kwamba mzee Yakubu alisema watoto wake waingie katika milango tofauti tofauti kwa sababu alikuwa akiwahofia wasije wakapatwa na kijicho. Dhalika annahum kanu dhawi jamala wa haiba alhasana, kwa sababu watoto wake walikuwa ni wazuri wenye muonekano mzuri, kwa hiyo wakiongozana wote kwa pamoja wanaweza wakapatwa na kijicho wote kwa pamoja na wakaharibikiwa. Kwa maneno haya pia tunapata kuona leo hii wapo mabinti wazuri warembo kabisa, mpaka leo hii hawaolewi kabisa na wanazeekea nyumbani, na wapo wengine ni wazuri na warembo kabisa, leo hii ni wajane, lakini hata kuwapata kuwaoa hawapatikani. Leo hii yupo mtu ambaye kasoma vizuri kabisa na elimu nzuri kabisa, lakini kila anavyotafuta kazi hapati. Yote haya ni mavijicho ya watu yanayowaharibu watoto zetu, vijana wetu, jamaa zetu na ndugu zetu na kadhalika. Kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala, tujitahidini sana kila mmoja aweze kutafuta namna gani ya kujinusuru ili kuweza kuondoa kijicho kilichokwisha kumpata katika maisha yake. Lakini pia Ibn Abbas anaendelea kuelezea kwamba wale watoto waliambiwa waingie katika milango tofauti kwa sababu mzee Yakubu anaogopa wasije wakapatwa na kijicho. Fakhasha alaihim an yusibahum nnas biuyunihim fa inna al-ainu haqq tastanzilu alfaris an farsihi. Anasema kwa sababu wameogopa watoto wake wasije wakapatwa na kijicho, kwa sababu kijicho kinamshusha mtu aliyopo katika farasi kudondoka chini. Kijicho kinamshusha mtu aliyopo juu ya farasi wake na akadondoka chini, kama jinsi ambavyo kijicho kinaweza kikamshusha mtu aliyekuwa na cheo juu kabisa na akashuka kawa ni mtu wa chini kabisa. Ndivyo hali ya vijicho vilivyo. Na wangapi leo hii tumewaona walikuwa na maisha yaliyokuwa mazuri na leo hii wameshuka kabisa, wameporomoka, shilingi 100 anaitafuta. Hii yote ni kwa sababu wengi wao wamepatwa na vijicho, walikuwa kwa juu na wameshuka. Kwa nini imekuwa hali ya namna hiyo? Jitahidi uweze kutafuta huruma yake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia Allah tabaraka wa taala anaelezea kijicho katika maneno yake matukufu, anasema illa hajatan fi nafsi yaquba qadaha qalu hiya daf'a isabati al-aini lahum. Anasema Mwenyezi Mungu, illa hajata fi nafsi Yaquba qadaha, isipokuwa haja iliyokuwepo katika nafsi ya Yaqubu aweze kuikidhi. Wanachuoni qalu, wakasema hiya daf'a isabati al-aini lahum, ni kwa sababu ya kutaka kuondoshea kijicho watoto wake wasiweze kupatwa na kijicho. Qala ta'ala, lakini pia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema wa min sharri hasidin idha hasada. Sema unajikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari za hasidi anapofanya hasadi zake. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, mwanachuoni Ibn Qayyim analielezea hili, anasema fakullu ainun hasidu, kwamba kila mwenye kijicho anaweza akawa ni mwenye hasadi. Walaisa kullu hasidun ainu, na wala si mwenye hasadi akawa na kijicho. Tambua na wewe hapa nikueleze ya kwamba si kila mwenye hasadi akawa na kijicho, si kila mwenye hasadi akawa na kijicho, bali kila mwenye kijicho anaweza akawa na hasadi. Subhanallah, Allah tunusuru kwa uweza wake subhana. Kwa anasema falama kana alhasidu a'ammu min al'ain kanat alisti'adhat minhu isti'adhati min al'ain. Anasema kwa sababu tu kijicho kina, mtu anapokuwa na kijicho anakuwa na hasadi. Ndivyo hivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliposema min sharri hasidin idha hasada, basi maana yake si tu itaishia kwamba unasema unajikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na mwenye hasad anapofanya uhasidi wake, bali na ndani yake kuna kijicho, kwa sababu mwenye kijicho lazima awe na hasadi. Subhanallah. Haya ni maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah. Al-adillati mina sunna. Namalizie mada yangu leo hii kwa dalili za sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inavyoelezea kijicho namna gani kinavyowaharibu watu maisha yao. Ana Aisha radhiallahu anha qalat, hadithi kutoka kwa mama Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaamuruni an astarqi min al-aini, Bwana Mtume alikuwa akimwamrisha sana mama Aisha radhiallahu anhu ili Aweze kujifanyia ruqya itakayoweza kumuondoshea kijicho, itakayoweza kumuondoshea asipatwe na kijicho. Hii ni dalili ya kwanza ambayo inapatikana katika sahihi, akhrajahu al-Bukhari, angalia huko. Lakini pia an Ibn Abbas radhiallahu anhuma an nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi kutoka kwa Ibn Abbas radhi Mwenyezi Mungu ziwe kwao, kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema Bwana Mtume, al-ainu haqqu walau kana shay'un sabiqu alqadar lasabaqathu alain wa idha staghsaltum faghsilu. Bwana Mtume anasema kijicho ni kweli kabisa kipo, lau kama kungekuwa kuna kitu kinachoweza kuishinda kadari yake Allah tabaraka wa taala, lasabaqathu alainu, basi kijicho kingeweza kushinda kadari yake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema wa idha ghtasaltum, mtakapokoga kwa ajili ya kuondosha kijicho, faghsilu, basi ogeni kwa maana ya kuoga hasa kuondosha kijicho. Na inshallah kadri tunavyoendelea katika mada hii nitakuja kufundisheni namna gani ya kukoga ili kuweza kuondosha kijicho. Kijicho kinaweza kikaondoshwa, kinaondoshwa kwa kukoga. Ukogaji gani, namna gani unaweza ukakoga ili maisha yako na mambo yako yaende kwenda sawa biidhnillahi tabaraka wa taala. Endelea kuwa katika chaneli yetu hii hii uweze kupata madarsa yaliyokuwa makubwa kwa idhini yake subhanahu wa taala. Ama dalili nyingine ya kisunna anasema wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-ainu haqqu wa naha anil washami. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba kijicho kipo, jamani, kijicho kipo na kijicho kinadhuru, wallahi wa rasuli. Acha huyo hasidi, hasadi ni ndogo zaidi ya kijicho. Kijicho kipo juu sana yani. Yani mtu anaweza kukutazama tu na kukuharibia mambo yako, subhanallah. Lakini pia hadithi ya mwisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia kwa mada yangu leo hii, anasema wa an Ummu Salama radhiyallahu anha anna nabiyyan sallallahu alayhi wasallam raa fi baitiha jariyatun fi wajhiha saf'atun faqal istarqu laha fa inna biha nadharu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi ya Ummu Salama, anasema Bwana Mtume Muhammad aliona katika nyumba ya Ummu Salama kuna kijakazi, katika uso wake kuna safaa. Safaa ni kama kibarango fulani hivi, lakini kibarango cha hasadi, kibarango kinachotokana na kijicho. Bwana Mtume akasema istariqu laha, mfanyeni ruqya huyo mtoto, fa inna biha an-nadhar, kwa sababu huyo mtoto anacho kijicho tayari, ameshapatwa na kijicho. Baada ya hapo itakuwa ni maradhi na matatizo makubwa katika maisha yake. Ndugu zanguni, haya nimekuletea kwa dalili zote za wanachuoni, kwa dalili zote za Qur'ani, kwa dalili zote za sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani kijicho kilivyokuwa na athari mbaya. Wanachuoni wanasema kwamba kijicho kinaweza kumdondosha mtu aliyeko juu ya farasi yake na akadondoka kuwa kwenda chini. Ndugu zanguni, tambua ya kwamba wapo wengi wameathirika kwa mambo mengi sana. Biashara haziendi, kazi hazifanyiki, pesa imekimbia kabisa, anatafuta kazi haziwi, mikosi ndio mikosi, nuksi ndio nuksi, mabalaa ndio mabalaa. Yani hata kuongea katika jamii au katika ndugu zake yeye haonekani, na akitaka kutoa hoja basi ataonekana kwamba huyu anataka kuleta vurugu, huyu anataka kuharibu kikao, kwa sababu vijicho vimekuandama wewe ndugu yangu. Kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala, zipo njia nzuri kabisa za ruqya nzuri za kuweza kuwekwa mtu chini na akaelekezwa kibla na ikasomwa ruqya maalum na zikaweza kumuondoshea tatizo hilo. Lakini pia mtu huyu anatakiwa aokogeshwe kogesho la kuondosha kijicho kama jinsi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza, akasema wa idha staghsaltum faghsilu, mnapotaka kukoga kuondosha kijicho basi kogeni kwa maana hasa ya kuondosha kijicho biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah mimi niishie hapo, nikuachie tu mawasiliano yangu, nikwambie kwa wale wenye penda kunipigia simu utanipigia kwa namba ya 0776969998 au 0685496336, na kwa wale wenye kutumia WhatsApp nitafute kwa namba ya 0758 67 85 52. Inshallah biidhnillahi taala, ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.